Serikali ya kaunti ya Mombasa haidaiwi pesa zozote na wahudumu wa sekta mbalimbali wakiwemo wahudumu wa afya kwa utendakazi wake wa mwaka 2022 hadi mwezi Juni mwaka huu. Gavana wa Mombasa Abdullswamad Nassir alielezea kamati ya bunge la Seneti kuhusu utumizi wa fedha za umma kwamba serikali yake ilifanikiwa kulipa wahudumu wote kutokana na mfumo wake wa kukusanya mapato.
I have closed this financial year, Chair, having paid every single retention amount. I have closed this financial year. During the period that I have been in office, there will be no accruing pending bill. So that means I'm closing this year with zero pending bill. All the roads that we have done, the 30 roads, any one of them that the payment has reached to be paid has already been paid. Everything that we needs to be paid has been paid in totality in 100%. So we are closing the year with zero retention. We are closing the year with zero pending bills. And I'm saying the zero pending bills basically for this particular financial year that we are in. So we are not incurring anything extra. Of course, there will be the issue of pending bills that space permissible. I will also be able to state what are my plans to be able to clear the levels of pending bills.
Taarifa hiyo inatupa fursa si hapa studioni kuweza kumeza mate na kurejea na taarifa zilizosalia.